Naam, moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo leo majira saa 11 jioni kinapigwa hapa. Kubwa ni dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mbele nipo na mashabiki kutoka Mbeya Green City. Huko wenyewe nakwambia ni kijani kijani tu. Wanasemaje? Wamekuja na nini? Je, kipi kitakwenda kutokea leo? Mimi sitaki kujua. Bana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Bana, safari ni ndefu sana mpaka hata kuongea uwezi.
Ah, vibe kubwa sana. Mpaka nimefika hapa vibe ni kubwa mno. Yaani na vibe nayoongelea hapa siwezi kuongelea saa hizi, najua baadaye na jambo langu.
Mbeya mnatunyima nini kwanza mpaka kuja Dar es Salaam?
Kule Mbeya tunanyima ndizi, miogo, maviazi ya kutosha na kadhalika.
Bana, umesafiri kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kumtazama mnyama Simba Sports Club, lakini wananchi wanaendelea kutamba kwamba wao haijalishi wanapata matokeo aina gani, akikutana naye ni kama vile wanakutana na Lipuli, KMC, yani yoyote anayekuja sasa hivi wanapiga.
Ah, hapo wanajidanganya. Kwa sababu wenyewe wamezoea kuishi kwa kukariri. Wametolewa juzi wanasema oh, tutakutana tarehe 23, ila tarehe 23 imefika leo, kima leo tuwaue.
Uko na ndugu yako bana, mambo vipi?
Shwari kaka.
Uko fresh?
Mimi niko poa.
Naona vibe kama, hebu nipige kwanza walisikie.
Sido moja hiyo. Mimi kwa majina naitwa Mikaeli Kapepe kutoka Mbeya, Mbeya mjini. Ng'ombe akienda machinjironi lazima afe. Naamini leo Yanga hatoboi, tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Na
Kumbuka mtani ana hasira lakini ya kutolewa na Al Hilal katika michuano ya CAF Champions League.
huyu mimi ninachojua bado ni mtoto mdogo, hawezi kushindana na sisi. Ukimwona kama Moses Phiri pale ana mpira wa biliani, wakikutana na mwenzie Chama pale, yani mpira utakuwa safi kabisa. Kwa hilo mimi sizungumzii sana, labda kusema mtani nini ana uwezo wa kutuzidi, hawezi. Sisi ndio tunasema, yeye anajiita yeye mwananchi, sisi ndio wenye nchi.
Sio kwamba wao ndio wenye wananchi na ndio wenye nchi yao.
Ah, wapi? Huo ni uzushi. Sisi ndio wenye nchi wenyewe. Hapo mimi hawezi kunidanganya chochote.
Bwana, jamaa unamsikia anachokisema?
Anamsikia vizuri, namsikia vizuri. Ni kweli sisi ndio wananchi. Hata mama mwenyewe, mama hawezi kusema ni mwananchi. Yeye ni mwananchi. Kwa hiyo sisi ni wananchi. Kwa hiyo wenyewe wanaiga kutoka kwetu. Wametolewa kimataifa juzi. Wazazi wanasingizia tarehe 23, tarehe 23 yenyewe imefika. Ila mimi nawaambia saa 1 uje unifuate. Gari hili hapa. Tunawachapa mbili.
Sije mkatafutana.
Mbili bila, mbili bila.
Sije mkatafutana.
Nawahakikishia mbili bila tunawachapa.
Wewe bwana Kwa mechi imeisha.
Kwa kibisa. Mechi imeisha hii.
Nani kaicheza? Nani kaicheza?
Moses,
Wazee au? Wazee wamecheza.
Sisi hatuna kamati. Sisi tunajiamini sisi wenyewe. Tunajiamini sisi wenyewe. Sisi hatuna kamati. Sasa kuzungumzia uchawi kwenye mpira haupo. Mpira ni uzoefu na akili na tekniki ya mchezaji. Kwa hiyo kama wenyewe wanategemea uchawi, sisi hatunaga hizo. Wangekuwa uchawi wangeenda kuroga Sudani, wangeroga taifa. Kwani walishindwa kuroga taifa? Kwa hiyo sisi tuna hapa hapa mbili bila. Uje unifuate tawi hili, gari hili hapa.
Nimepiga story na shabiki wa Yanga pia nakwambia mechi wameimaliza na nyewe mnakufa mbili. Gongo madro.
Ah, huyu alikuwa anajongopea.
Mechi imeisha 3-1.
Huyu alikuwa anajongopea.
Ameota ndoto huyu.
Kwa hiyo
Huyu ameota ndoto, ameota ndoto kama ameokota hela, kumbe hajaokota hela. Anajidanganya kabisa.
bwana, nina vibe kama lote vibe.
Kama kawaida. Kama kawaida uhakika mechi imeisha hii 3-1.
3-1.
3-1.
Kila unayemwambia anakuambia 3-1, mwingine 2, tumshikie ya nani?
Ah, sasa ya kwangu mimi ndo ya uhakika. Ya kwangu ndo ya uhakika.
Mbona Yanga nao anasema hivyo hivyo?
Sasa umesikia? Hii correct score mwanangu. Correct score hiyo 3-1.
Bwana, nani anatupia?
Unapiga hela. Eh?
Nani anatupia?
Fili kama kawaida 2. Alafu leo anafunga sako moja sasa.
Sawa, watu wanasema hoji Juma Mgunda apewe timu. Tusije tukaona yanayotokea baadaye pale, sababu mpira bwana hautabiriki.
Yaani Mgunda akimpokonya timu mimi nimekufa mwanangu. Mgunda ndo kila kitu. Yaani nimekufa. Yaani yule umesikia? Yaani yule amewapa uhuru wachezaji wacheze mpira wanavyotaka timu ishinde. Umeona ndo slogan yetu mimi na Mgunda. Kwa hiyo timu inatakiwa ishinde kupitia Mgunda. Kwa hiyo Mgunda apewe timu. Umesikia? Mgunda apewe timu mwanangu. Tushalizika sisi.
Bwana, umeona watani kimataifa zile Tunisia, umeiona ratiba yao?
Ah, wametuangusha kama taifa. Ila kama sisi natakiwa wajifunze kupitia kwetu sisi Simba. Ila kwa taifa wametuangusha mwanangu. Wametuangusha
Lakini wanapendeza.
kwa ule ubora walioonyesha msimu uliopita. Tuitegemea wangefanya kitu kikubwa lakini imeshindikana. Bahati mbaya, ila wajipange msimu ujao, waendelee walipoishia.
Hiyo sio bahati mbaya wewe. Hiyo hawezi. Hamna cha bahati mbaya. Siku zote nakwambia kuiga mafanikio kwa mwenzako sio dhambi.
Mimi brother kwako nikija kuiga mafanikio, hauwezi kunipa mbinu. Nakupa mbinu vizuri tu na unafanikiwa. Kwa wenyewe hataki kuiga kwetu. Ila wangeiga, wangekaa chini, oh. Mnafanyaje nyie kimataifa? Sisi tunawapa mbinu. Fanyeni hivi na hivi na hivi, mnatoboa. Sasa miaka toka 78 hajaingia hatua makundi klabu bingwa. Toka 78 hajaingia hatua makundi klabu bingwa. Kama anabisha aweke hela hapo mtu wa Yanga hapa.
Kama nabisha.
Kama anabisha aje bishana mimi aweke hela hapa.
Wape neno moja.
Eh?
Wape neno moja.
Hawa leo hii kama Yanga atatoboa kwetu leo hii. Leo hii aje kuchukua mshabiki wa Yanga laki hapa.
Takuona wapi na unaenda Mbeya bwana?
Niko hapa, mimi sio hatuondoki leo. Hatuondoki leo hadi kesho kuta tuko hapa sisi.
Hapa hapa.
Tupo sana hapa.
Hapa hapa.
Bwana.
Tupo hapa hapa sisi.
Bwana, shukrani sana.
Asante asante.